Ndugu waandishi wa habari, takwimu zinaonyesha kuwa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Julai 2021 umefika asilimia 3.8 kutoka asilimia 3.6 ilivyokuwa kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2021. Kwa upande wa baadhi za nchi za Afrika Mashariki kama Kenya, mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Julai 2021 umeongezeka hadi asilimia 6.44 kutoka asilimia 6.32 ilivyokuwa kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2021. Nchini Uganda, mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Julai 2021 umeongezeka pia hadi asilimia 2.1 kutoka asilimia 2.0 ilivyokuwa kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2021. Ndugu waandishi wa habari, kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Julai 2021 kumechangiwa na kuongezeka kwa mfumuko wa bei kwa baadhi ya bidhaa za vyakula na bidhaa zisizo za vyakula. Baadhi ya bidhaa za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa mfumuko wa bei ni pamoja na ngano kwa asilimia 6.5, unga wa ngano kwa asilimia 6.1, nyama kwa asilimia 3.7, viazi mviringo kwa asilimia 7.9, viazi vitamu kwa asilimia 8.4 na mihogo mibichi kwa asilimia 6.4. Kwa upande mwingine, baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Julai 2021 ni pamoja na nguo za wanawake kwa asilimia 6.4, viatu vya wanaume kwa asilimia 7.1, viatu vya watoto kwa asilimia 6.4 na kodi ya pango kwa asilimia 4.9. Mfumuko wa bei wa bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwaka ulioishia mwezi Julai 2021 umeongezeka hadi asilimia 5.1 kutoka asilimia 4.7 kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2021. Kwa upande mwingine, mfumuko wa bei ambao haujumuishi bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwezi Julai 2021 umeongezeka kidogo hadi asilimia 3.3 kutoka asilimia 3.2 kwa mwezi Juni 2021. Kwa upande wa mfumuko wa bei ambao haujumuishi vyakula visivyochakatwa, nishati na bili za maji ambao tunaofahamu kama core inflation kwa mwezi Julai 2021 umeongezeka kidogo hadi kufikia asilimia 4.1 kutoka asilimia 4.0 ilivyokuwa kwa mwezi Juni 2021. Baada ya kupata hali ilivyo kwa kipindi cha miezi 12 kati ya Julai 2020 na Julai 2021, sasa hivi nitazungumzia mwenendo wa fahirisi za bei kwa kipindi cha mwezi mmoja, Juni na Julai 2021. Ndugu waandishi wa habari, fahirisi za bei za taifa zimeongezeka kutoka 104.30 mwezi Juni 2021 hadi 104.32 mwezi Julai 2021. Kuongezeka kwa fahirisi za bei kati ya mwezi Juni na Julai 2021 kumechangiwa hasa na kuongezeka kwa bei za baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula. Baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa fahirisi za bei ni pamoja na mafuta ya taa kwa asilimia 5.0, mkaa kwa asilimia 1.3, dizeli kwa asilimia 5.1 na petroli kwa asilimia 5.4.